Uliza swali, Adrian ni mpenzi wako?
No baby, si nimekuona uko ofisini kwake. So nimeona tu nikutanie nikuite Adrian kipenzi, nione utareact vipi. By the way, how are you?
Niko poa. Leo bosi ameniambia nikae nafasi yake mpaka kesho.
Oh, unaonaje ofisi ya Adrian? Umeipenda?
Yeah, iko vizuri. Vipi, unaendeleaje?
Ah, mimi nilikuwa nimekumisi tu nikasema ngoja nikamsalimie mume wangu.
Okay.
Hello Adrian.
Hello Lita.
Uko wapi?
Leo nimepata uzuru kidogo. Kuna mtu wa karibu ni mgonjwa nimemtembelea.
Pole. Jamani, mwenzako leo kidogo niumbuke. Nimeenda ofisini kwako, si nikajua ni wewe uko pale. Kumbe Ronald amekaimu nafasi yako. Si nikamuita mpenzi.
Oh,
Yaani hapa mpaka saa hizi bado moyo unanidunda.
pole sana.
Asante. Sasa baby, leo tena baadaye si tutaonana?
Sawa, nitakujulisha nitakapokuwa.
Okay, sawa babe. I love you.
Okay,
Okay, take care.
take care.
Kwa hiyo unaniambia kwamba Kaba amesoma vitu vyako vyote ndani.
Yaani kaka acha kabisa yani. Yaani ni msala. Ni msala.
Mimi nachokuomba upunguze spidi ndugu yangu. Unajua utakuja kujitafutia matatizo ambayo hutoyaweza. Lakini wakati mwingine pia au makahaba sio kuwaleta nyumbani. Unachukuaje kahaba umjui hata ni wako unaenda kuleta nyumbani? Unaweza ukapata matatizo makubwa hata zaidi ya haya.
Yaani unajua nachokishukuru kikubwa ni kwamba yaani bosi ameamini kabisa kwamba nimevamiwa na nimeumia. Yaani bila hivyo sijui ingekuwaje.
Kwa hiyo mkono ni tricky hiyo.
Sasa mbona siku fresh. Fresh. Iko fiti. Iko fiti. Ah, sawa.
Ajoni wewe mimi sikuwezi. Yaani wewe mimi sikuwezi hata kidogo.
Bibi, mjukuu wako kaja. Msikilize bibi, anatoka mbali huyu, anatoka Kigamboni kaja kukufuata wewe bibi, ana shida yake, naomba mwambie. Anakusikiliza wewe bibi, hebu sema naye mjukuu wako huyu. Karibuni sana, karibu bibi.
Huyu binti anaonekana na nyota kali sana.
Sema Tawile.
Tawile bibi.
Sema kwa nguvu akusikie bibi. Sema Tawile.
Tawile bibi.
Nyota yako alichukua jini bahari,
Sema Tawile.
Tawile bibi.
ila tu ulipokalia mkeka wetu hapa akaogopa na kuiachilia.
Sema Tawile.
Tawile bibi.
Kwa hiyo atairusha na uidake.
Sema Tawile.
Tawile bibi.
Kwa hiyo inabidi airushe na uidake, airushe na uidake, airushe na uidake.
Sema Tawile, sema Tawile.
Tawile bibi.
Sawa bibi, tumekusikia. Mimi naomba nimpe dawa bibi zikamsaidie. Nampa dawa aende akatumie. Sawa bibi? Haya.
Yaani mali za ofisi wanaanza kuchangudoa. Yule mfanyakazi anaingia sana ngono. Ngono sana. Yaani dokumenti za ofisi zote ziko kuchangudoa. Madada poa. Bosi, kweli hili swala kweli haki kweli bosi?
Da.
Hii utakuwa unachukua kitezo au labda kama una kikombe unatia mchanga, unaweka moto, unaweka kidogo, unafusha, afu ndo unaenda kulala. Unajifunika kama alivyojifunika bibi, sawa?
Sawa, asante.
Haya, sawa, nenda. Haya.
Asante sana.
Karibu eh.
Haya, asante.
Yaani watoto wa siku hizi jamani. Hata mtoto mdogo kama huyu na mambo ya kiganga wapi na wapi. Hata cha kwenda kucheza cha Uruguay huko, akacheze Kigoma, akatingishe takatishe makalio yake huko, apate wachumba, aolewe, anakuja kutafuta mambo kama haya makubwa ya kazi gani? Na wanakuwaga wachawi na vile vile vina kazi. Acha gani vitumie bwana. Mtoto mdogo anaacha kufanya mambo ya maana, tafuta hela huko, fanya biashara zako, kachemshe mayai uuze, unaniletea hela mimi bila sababu. Ehe, tazikamata kweli kweli na nitazitumia. Wewe, hebu toka huko. Hata mtu kama kaondoka unang'ang'ana tu kujifunika shuka. Uvivu tu. Nguo ndani zipo kibao za kufua. Nenda kachukue nguo zangu ufue. Fua nguo zangu, ukimaliza songa ugali, mboga ya jana ipo. Mimi nataka nipumzike hapa, ukileta ugali tunakula, sawa? Fua nguo faster. Usijilemba lemba huko nikikujia huko. Hey, fanya haraka. Fua nguo, maliza, songa ugali, lete tule. Mboga ile ile ya jana.
Mbona umewahi kutoka kazini wakati utaratibu wetu lazima turudi wote nyumbani?
Nilikuona uko busy na Mr. Andrew. So nikajua mna mambo mengi sana ya kuongea, nikasema acha mimi nitangulie. Na ukikumbuka leo umekaimu nafasi ya Adrian. So I thought mna mambo mengi.
Ya, umependeza. Unaenda wapi sasa?
You see, I forgot. Nilialikwa kwenye seminar. So ndo najiandaa sasa hivi niende. And I think it's really good for me kwa sababu in future nataka nijiajiri mwenyewe. So networking nini itanisaidia.
Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri na pia nakupongeza kwa hilo. Ya, sio mbaya. Tuachane nayo lakini unajua leo Mr. Andrew ameendelea kunisisitiza sana swala la mimi kumuita baba.
Keti.
Naam bosi.
Mr. John,
Naam bosi.
kwa nini umefanya uzembe uliosababisha upotevu wa mali za kampuni alafu unatudanganya?
Kivipi bosi?
Mr. John, wewe ni mtu mzima na masikio yako ni mazima, unasikia swali, nijibu ninachokuuliza. Kwa nini umefanya uzembe na kupoteza mali za kampuni eh? Alafu kisha unatudanganya?
Bosi, si nilikueleza kwamba nini kilitokea?
Hebu vua huo uchafu.
Kwa hiyo hichi kitu kama kinanipa ukakasi hivi. Yaani nakuwa sielewi yani.
You think Mr. Andrew ndo alizaa na mamako?
Ni kutokana tu na ukaribu wa Mr. Andrew na baba. Kwa hiyo nakuwa tu naunga doti.
Hivi unajua mume wangu utapata matatizo ya akili hapa hapa na kuona.
Hai.
Huoni kama Mr. Andrew ni anajaribu kukufariji? Yule mzee alikuwa karibu na babako. Wewe sasa hivi umempoteza babako. Anakuambia umuite baba kwa sababu anataka ujisikie vizuri. Na kwa unavyoona Mr. Andrew alivyo, you really really think anaweza kufanya kitu kama hicho?
Tunafahamu mali ulizoibiwa Ziliibwa na mwanamke changudoa ambaye ulikwenda kulala naye nyumbani kwako. Niambie, kweli ama si kweli?
Bosi, naomba unisamehe. Kuna kipindi ambacho napitia natamani. Ni kipindi kigumu sana bosi, na nahitaji. Naomba huruma yako. Bosi, naomba huruma yako.
Tunafahamu ni yule mchumba ambaye ulitarajia kufunga naye ndoa, na isitoshe hata michango tulichanga, lakini akaja kukutoroka dakika za mwisho kabisa. Na hii ndio hali inayopelekea wewe kuchanganyikiwa.
Tuachane nayo. Hata hivyo pia leo amenipongeza sana kwa ufanisi wangu wa kazi. Ameniambia kwamba nafanya kazi zaidi ya Adrian. Kwa hiyo bidii yangu ni kubwa sana. Mbona umefanya hivyo? Yaani maana yake ni kwamba uamini kwamba mimi nafanya kazi vizuri au nini?
No, sijapenda kauli yako. Hata kama kweli umefanya vizuri, huwezi kusema hivyo mbele za watu. Nakumbuka umemshikia Adrian kwa siku moja tu. So,
Lakini mimi nimesema tu.
huoni kama watu wanaweza kuona una uchu wa madaraka au cheo?
Mimi nachojua sina uchu wa madaraka wala cheo. Nachoelewa kwamba mimi naenda kazini kufanya kazi babe. Taaluma yangu ndio inanipeleka pale.
Okay, fine. I'm out. I'm leaving.
Okay, I love you.
Me too.
Mr. John, hili ni onyo la mwisho, na pia tutakukata mshahara kufidia hizi mali za kampuni ambazo zimepotea. Na ikitokea umetenda kosa jingine tena kama hili, kwa kweli sitakuwa na huruma tena na wewe. Ingawaje hii kukusamehe kwa leo ni huruma yangu tu, ila chunga sana.
Asante sana bosi.
Na kitu nataka nikwambie.
Usijali baby, niambie.
Naomba unapunguza excuses kazini.
Lakini baby, si leo tu.
Yeah, ni leo lakini huoni sasa Ronald amekava nafasi yako.
Lakini natumaini amefanya vizuri.
We shauri yako. Mr. Andrew amemsifia na amemwambia kuna baadhi ya vitu amefanya vizuri kuliko hata wewe.
Amemsifia mbele yako?
No, ni Ronald aliniambia yeye mwenyewe.
Baby, unataka kuniambia boss kama ya Ronald?
Mimi nachokwambia tu just be careful. Mume wangu, hujalala bado? Vipi baby, are you okay?
Saizi. Yaani usitaki kuniambia kwamba saizi ndo unatoka kwenye semina, si ndio?
Yeah, ndo nimetoka kwenye semina.
Sawa.
Basi naomba unionyeshe picha ulizopiga ukiwa kwenye semina.
Picha.
Si ulikuwa kwenye semina?
Kwani mimi nilienda kwenye semina kupiga picha?
Unajua mimi ni mtu mzima eh? Alafu mimi nakujua sana Rita.
Umeshaanza drama. Nisikilize. Nimeshakwambia nilikuwa kwenye semina. Kama huamini basi.
Namaanisha nachokiongea. Nitakupiga.
Ronald, unataka kunivunja mkono.
Sio kukuvunja mkono, nitakupiga. Naomba uniambie ulikuwa wapi? Rita. Rita, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hivi ni karne ya kumpiga mwanamke Adrian kweli?
Pole sana.
Uko wapi? Mimi nataka nije huko nilale na wewe, kwa sababu mimi nikilala hapa huyo ataniua.
Hawezi kukua, nenda kapumzike.
Nije huko ulipo.
Uje wapi tena Rita? Ah, nyamaza mpenzi.
Unaongea na nani? Nakuuliza unaongea na nani?
Naongea na rafiki yangu niende nikalale kwake, kwa sababu mimi nikilala humu ndani utakuja kuniua.
Mke wangu, unajua jinsi gani ambavyo nakupenda. Na haya yote ambayo nimefanya, yote ni kwa sababu ya wivu.
Yaani wivu ndio unipige kisa mimi nimetoka kwenye semina.
Unajua mke wangu, umetoka kwenye semina. Nakuomba unisamehe. Nisamehe. Ni wivu tu. Wivu unaweza kukufanya ukafanya vitu vingi ambavyo havina maana. Naomba tuende ndani ukalale. Na kuahidi hakiwezi kutokea tena kingine chochote kile. Nisamehe. Nisamehe ndo furaha yangu ujue. Nisamehe basi.
Ukinipiga tena.
Siwezi kukupiga. Mwanamke apigwi. Twende basi ndani.
Oh, kaka.
Karibu bosi.
Mbona umekaa ofisini kwangu?
Bosi ndo aliniambia nikae hapa.
Lakini leo mimi sina udhuru yoyote.
Nafikiri ungewasiliana naye akikupa maelezo yote kwa sababu yeye ndo ameniambia nikae hapa. Oh.
Hello.
Yes, mke wangu, niambie.
Kwani ndo umehamia kwenye ofisi ya Adrian moja kwa moja?
No, bado na kaimu.
Lakini nimemwona leo Adrian amekuja.
Yes, yuko ofisini kwangu, ni maelezo ya bosi.
Kwa hiyo Adrian yuko kwenye ofisi yako, wewe ndo uko huko.
Yes, yupo kule ofisini kwangu mimi.
Oh. Okay, mimi nilikuwa nimekumisi nikasema nije nikusalimie.
I love you.
Bila shaka umemfuata mmeo.
No. Mimi nimekufuata wewe. Actually nilienda ofisini kwako kukufuata wewe. Nikamkuta Ronald. Na Ronald ndo aloniambia kama upo huko.
Najiuliza ni kwa nini mzee amempa kitengo changu.
Unakumbuka nilikwambia lakini.
Yes.
Hii ni tabia ya mabosi wengi kuangalia mtu aliyemzidi uwezo mwenzake. Na kwa jinsi Ronald alivyokuwa anasema, the way boss amemsifia, nilijua tu kutakuwa na tatizo upande wako.
Oya Dan.
Juliana.
Ah, dharau hizo. Juliana vipi babu?
Mimi bwana Juliana kata juisi ni?
Ajaja bwana, hebu ngie buku mwanangu.
Ya nini tena babu?
Ndanga chukue fegi hapo na energy mwanangu.
Basi poa, nenda kwa Mpemba mwambie akupe mshikaji wangu.
Uhakika sio mimi naenda huko na kwa miarusha.
Amini mimi hakika. Kweli mwanangu Juliana juisi hajaleta?
Ajaja bwana, niamini mwanangu. Ajaja.
Ah, haya poa bwana. Ah.
Ah, baby. Hii hali ikiendelea hivi unanishauri vipi?
Honestly, kwa jinsi ninavyoona, ni kama tu Ronald ameshapandishwa cheo.
Hongera kwa mume wako kupandisha cheo.
Usiseme hivyo please. Mi ningefurahia sana kama angepandishwa cheo bila wewe kushushwa. Lakini sasa hata mi naumia kama wewe unavyoumia.
Inabidi nifanye kitu.
No. Let's just relax. Kaa na naomba uwe na subra. You never know, labda leo ndio itakuwa siku ya mwisho kukaimu. Usijali. Everything will be fine.